Mbinguni juu pana furaha, wakiona upendo nyumbani mwetu. Macho yanapendezwa na viumbe vya Mungu,
Tufumbe macho tuombe. Mtakatifu Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru sana toka ndoa hii tangazo, umekuwa pamoja nayo, umetulinda. Jina lako litukuzwe sana. Mchungaji anapoenda kusimamia programu hii, Bwana umbariki, lakini bariki kutano hili lote, wakubwa kwa wadogo. Neema yako izidi kuwa pamoja nasi, malaika zako watakatifu watamalaki mahali hapa kupitia jina la Yesu, amen.
Amina.
Haleluya. Bwana asifiwe. Wana misheni ya mjambo. Makanisa mengine yamewakilishwa. Hebu nione watu wa Dumila Juu. Mikono. Hakuna. Hasa watajifunzaje jamani? Wanatakiwa wajifunze kwa kuona huku misheni huku. Mambo yamewaka moto. Haleluya. Dumila Central waliopo hapo. Angalau wamewakilishwa. Bwana asifiwe sana. Dumila Vinyemba. Nashukuru pia wamewakilishwa. Jamani, leo ni siku ya Daniel Yohana Chaya. Haleluya. Pamoja na Lucy Manyama. Bwana asifiwe sana. Leo ni siku yao ya sherehe, maana kuna sikukuu tatu tu za muhimu katika maisha ya binadamu: ya kuzaliwa, ya kuoa na ipi tena ya tatu? Ya kufa. Na ni sherehe. Lakini wanakuwa wanasherehekea in absent, maana wanakuwa hawapo, wanasherehekea wengine. Wanasema kufa kufaana. Sisi tunakula ubwabwa pia. Siku ya kuzaliwa tunakula ubwabwa, pilau, siku ya harusi na siku ya kufanya nini? Ya kufa. Sasa hawa jamaa wapo katikati sherehe ile kuu ya maisha ambapo mtu anapata mwenzi wake. Na nilikuwa namwambia Daniel, bwana wewe unajua kuchagua. Kwa upande wa macho ya kibinadamu kwa kweli amechagua. Hayo mengine tumwachia Mungu. Bwana asifiwe sana. Mungu ndiye anaona moyoni, ila kwa kuchagua jamaa kamulika, siko sana kameramani, ni mpiga picha. Kamulika huku mission, kaenda Central, kaenda Dumila Juu, akarudi mission. Akasema huku ndio kuna vitu vizuri sana. Na mimi naendelea kumpongeza huyu matron, anaimba kwa ya vijana, sio bure. Kumbe yeye ana kazi maalum huko ili kuhamisha hili kundi kulipeleka huku. Haleluya. Au wanaweza wakabaki huko huko, si ndio? Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nimeipenda sana hiyo, imekaa vizuri. Imekaa vizuri. Na unajua vijana wakiona na wao wanaanza kupanga panga, na hata angalau wanafumbuka macho, wanaanza kuombaomba, kuombea, kuomba na kuombea. Kama rafiki yangu aliyeko mlangoni, hebu simama upunge mkono kidogo, usiangalie huko, ni wewe wa mlangoni. Simama punga kidogo. Haleluya.
Amina. Wako wawili na nani? George. Mbona anasogeza kiti George? Ina maana hataki kujifunza George. Haya, amekuja kujifunza. Ametumwa kuja kujifunza. Bwana asifiwe sana. Kwamba huu muziki unaendaje? Na mimi huyu rafiki yangu ameniambia nisichelewe sana. Ilikuwa nije saa 2, lakini aliponiambia basi kwa sababu ile semina haipo, semina iliyobaki ni hii tu, ndio nikajikuta nimechelewa kidogo. Nimechelewa. Akaniambia mimi tayari nishawaandaa watu wote wako tayari na leo ni siku ya furaha kwa ajili yao. Kwa hiyo mimi sitachukua muda mrefu sana. Nilikuwa naangalia kwenye kitabu hiki cha Ufunuo, pengine nitapata somo. Somo lenyewe ni Ufunuo sura ya 3 sura ya 21. Sura ya 20 na 21. Tuseme 20, tuanzie 19 hadi 22. Anasema hivi, wote niwapendao mimi na wakemea na kuwarudi. Basi uwe na bidii ukatubu. Uwe na bidii ukafanya nini? Ukatubu. Alafu sikiliza sasa, fungu lenyewe ndio hili la 20. Anasema hivi, tazama nasimama mlangoni. Tazama nasimama wapi? Mlangoni. Nabisha. Mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami. Nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami. Alafu anamalizia kwa hitimisho, yeye ashindaye tampa kuketi pamoja nami katika kiti changu cha enzi, kama mimi nilivyoshinda nikaketi pamoja na Baba yangu katika kiti chake cha enzi. Yeye aliye na sikio alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Tuombe. Mungu wetu, asante kwa ajili ya neno hili la uzima. Utubariki tunapotafakari kwa dakika chache, tukalielewe, na kisha Mungu wetu ukatimize kile ulichokusudia kwa ajili yetu katika somo hili, kwa ajili ya Daniel na Lucy, na kwa ajili yangu na mpendwa msikilizaji na mtazamaji popote pale alipo, kwa jina la Mwokozi wetu, amen. Fungu la 20 kiini, tazama nasimama mlangoni nabisha, mtu akisikia sauti yangu na kuufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami. Nikajiuliza, Yohana alikuwa anawaza nini wakati anaandika hili fungu? Ni baada ya kufanya utafiti, kile ambacho Yohana alikuwa anawaza katika hili fungu, nikagundua mahali, maana kitabu cha Ufunuo tuseme ni hitimisho la Biblia, hitimisho la Biblia yote. Kwa hiyo kila kitabu kimewakilishwa kwa namna fulani. Kila kitabu kuanzia mwanzo mpaka mwisho kimewakilishwa katika Ufunuo. Mara nyingi ukiangalia introduction na conclusion, tangulizi na hitimisho, huwa zinaweka summaries. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kitabu cha Ufunuo kinaweka hitimisho, lakini nimependa hili fungu kwa sababu ya mahali Yohana alipotoa hili fungu. Mahali Yohana alipotoa hili fungu, amealudi au amejaribu kuchukua fungu akaliapply kwa Yesu, na hili fungu amelitoa katika Wimbo Ulio Bora sura ile ya 5, Wimbo Ulio Bora sura ya ngapi? Ya 5 mstari wa 2. Anasema hivi, nalikuwa nimelala lakini moyo wangu u macho. Yaani amelala lakini moyo uko macho. Si ajabu Mmoja kati ya Daniel au Lucy alikuwa analala lakini moyo uko macho. Una hibernate. Kuna wanyama kama swala, nilionaga swala wanavuka barabara nikashangaa. Wamefanana wote. Halafu nimeambiwa kwamba wao huwa hawalali sana, ni mara chache wanalala. Wanalala wakiwa wamesimama, wana hibernate. Yaani wanasinzia, wanalala. Wakimaliza kulala wanaendelea na safari kwa ajili ya ulinzi na usalama wao. Sasa hapa anasema hivi, nalikuwa nimelala lakini moyo wangu umacho. Anasema sikiliza, mpendwa wangu anabisha, kana kwamba alikuwa anangojea kitu fulani, si ndio? Akasema mpendwa wangu anafanya nini? Anabisha. Mpendwa wangu anabisha. Alafu anasemaje? Nifungulie umbu langu, mpenzi wangu, hua wangu, mkamilifu wangu. Nifungulie umbu langu, mpenzi wangu, hua wangu, mkamilifu wangu. Kwa hiyo Yesu amechukua kifungu hiki alafu akakitumia kwa kanisa. Anatumia kwa kanisa. Wakati Yesu anatangaza habari za kurudi mara ya pili, anasema kesheni, maana hamjui siku wala saa. Kwa hiyo unatakiwa ulale lakini uwe macho. Unalala lakini uwe macho. Uwe tayari muda wote. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Akafananisha na wanawali watano wenye hekima na watano pumbavu. Bwana asifiwe sana. Watano wenye nini? Wenye akili, wenye hekima. Na watano wa aina gani? Mbavu. Alafu wale wenye hekima walienda na taa, wakachukua na nini? Na mafuta. Mafuta ya ziada. Sasa hii sijui ndio mafuta, naona kama kuna kitu kama mafuta hivi. Sasa nimimine wewe. Una nia nzuri kweli au unaona wivu kwa ajili ya mwenzie? Sasa tuvuruge mambo hapa sasa. Na ukisoma katika kitabu cha Mathayo anasema tazama nasimama mlangoni. Tazama nasimama nini? Mlangoni. Kaeni tayari, kesheni, maana hamjui siku wala nini wala saa. Alafu ukisonga mbele huko, kwanza anakosoa maisha ya Babeli. Anasema huyu Yezebeli anawafundisha vijana wangu kunywa pombe na kuzini na kuabudu sanamu. Ukeshe, ukeshe. Alafu akienda hapo katikati huko akaona tayari mwanamke ambaye ameolewa na mchumba wake ana mimba. Alafu mimba yenyewe anasema amevikwa jua. Yaani ana mimba lakini amevikwa nini? Jua. Alafu analia akiwa na utungu. Lakini hayo anaongelea matokeo ya hatima ya agano la milele. Bwana asifiwe sana. Huko mwishoni katika Ufunuo 19 fungu lile la 5 ni kama wako kwenye ukumbi mkubwa sana wa kimataifa, sio wa kimataifa, ni wa kimalimwengu. Pale watu wengi wamealikwa, wageni na wenyeji, mabibi na mabwana, Damen und Herren. Haleluya. Anasema sauti ikatoka katika kiti cha enzi ikisema, msifuni Mungu enyi watumwa wake wote mnaomcha Mungu. Kwanza anasema hivi, anasema haleluya. Anasema nikasikia sauti kama sauti ya makutano mengi na sauti ya maji mengi na sauti ya radi yenye nguvu ikisema haleluya, kwa kuwa Bwana Mungu Mwenyezi amemiliki. Alafu anasema na Tukashangilie, tukampe utukufu wake, kwa kuwa harusi ya mwana kondoo imefanya nini? Imekuja, na mkewe amejiweka tayari. Hapa asemaje? Naye amevikwa kitani nzuri ing'arayo safi, kwa maana kitani nzuri hiyo ni matendo ya haki ya watakatifu. Tunaokolewa kwa neema, kwa njia ya imani. Tunahesabiwa haki kwa nini? Kwa imani. Ule utakatifu wa Yesu tunavikwa sisi tulio wachafu, tunatakaswa, tunafanywa wapya. Kwa hiyo kama Lucy alivyovaa, mnaona alivyopendeza huyu binti wa watu, binti wa mzee Manyama, mzee mrefu kuliko wote Dugela Mission. Haleluya. Bwana asifiwe. Hivi Manyama yuko hapa? Si wasimame huyo mzee wa Kigita tumuone. Bwana asifiwe sana. Ameninga tai kama mchungaji.
Amen. Amina.
Alo, Dani, baba yuko hapa? Hebu baba yake Dani, mzee Yohana Chalia, na wewe punga mkono. Bwana asifiwe sana. Nadhani wewe utakuwa ni mzee wa Kisukuma toka Simiyu hivi. Au ni wapi? Mwanza. Kule kwenye Sato. Sasa hapo ndio umefika nyumbani. Maana kwa kina Manyama pia kuna wale wanaitwa nini? Chililo. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hizi familia mbili zimekutana za kanda ya Ziwa, zimekutana Dugela Mission kufanya mission pamoja. Bwana asifiwe sana. Hebu niwaone wale wamama wetu. Mzaa bwana harusi asimame na yeye apunge mkono. Mama yake bwana harusi, mama simama upunge mkono. Haleluya. Asante sana. Mama yake bibi harusi yuko wapi mama yangu huyu? Mama yupo hapo? Mama, mbona umekaa mbali na mzee? Bwana asifiwe sana. Hey, haleluya. Asante, nimeona vizuri. Nilizania yule mwingine alikuwa anakaribia karibia sana. Sasa jamani, kila wakati tunapofungisha ndoa tunakumbushia jambo moja: Yesu anakuja upesi. Bwana asifiwe sana. Maana ameifananisha ndoa na tukio kuu la malimwengu yote linalosubiriwa na malimwengu yote, watu wa kila taifa, kabila, lugha na jamaa. Sasa hao ni hao tunaowafahamu. Ni tukio linalongojewa na malimwengu yote, tuseme masayari mbalimbali ambayo hatuwajui, watu wa kijani, watu wa njano, watu wa bluu, watu ambao Mungu amewaumba, wapo katika malimwengu yote, wataalikwa katika siku kuu ya harusi ya mwana kondoo. Bwana asifiwe sana. Watakuja kuona jinsi Yesu anavyomachi na kanisa na Baba wa mbinguni atakapokuwa kama mchungaji anaunganisha na Roho Mtakatifu atakuwa anawaandaa kwa ajili ya hiyo tukio kuu kuhakikisha limekamilika. Bwana asifiwe sana. Na hilo tukio likikamilika, basi siri ya Mungu itakuwa imekamilika. Siri ya Mungu, siri kuu ya nini? Ya Mungu ambayo imefichwa katika zama zote. Kwa hiyo niseme maneno machache kwa Daniel. Nianze na Daniel. Daniel bwana, wewe unaenda kupata chombo. Kama viapo vitakubali hapa na hakutatokea pingamizi, hiki chombo kiteule ni cha kwako. Maana naona Azaria na kodoa kodoa macho yeye. Azaria unaangalia kwa upande ule. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na ng'ara sana, anapendeza. Anawakawaka. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Daniel, unatakiwa umtendee vizuri huyo Lucy. Mwambie maneno mazuri mazuri. Atakuwa analala akikuota wewe. Ukienda safari kwenda kushuti vitu, analala akiwa na hibernate. Anangojea hodi. Amekucha. Haleluya. Sasa hiyo haiji bure, inatakiwa utolee jasho. Bwana asifiwe sana. Hali hiyo haiji bure, inatakiwa ufanye nini? Uwekti kama Yesu. Sema uwekti kama Yesu. Ni kama Yesu. Yaani wewe unakuwa Yesu mdogo.
Sana. Ukimtua ndoo kichwani, utakula mema ya nchi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Anasema mimi ni mpole na mnyenyekevu wa nini? Wa moyo. Alafu anasema nanyi mtapata nini? Raha wapi? Nafsini. Utapata raha moyoni. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ukitaka uzoefu, wako wazoefu wengi. Kwa mfano, shemasi wangu mkuu, hebu simama mzee. Hey. Mama, simama. Haleluya. Unaomba ushauri kwa hawa wazee, watakusaidia. Bwana asifiwe sana. Kaa mzee wangu. Haleluya. Mwingine yuko mzee hapa Mkuria. Huyu hapigi siku hizi. Unaona anazidi kuwa mrefu tu kama twiga. Yuko wapi yule twiga mwingine? Mama, simama. Huyu huku. Haleluya. Wewe bado muda wako wewe. Bwana asifiwe sana. Kaeni. Haleluya. Kwa hiyo utapata ushauri na washauri wako wengi. Bwana asifiwe sana. Lakini ukaona issue ni sensitive, leta kwa mchungaji. Mimi niko na mama mchungaji, tutakusaidia. Haleluya. Maana vitu vingine usipeleke kwa washiriki, vingine peleka kwa wachungaji. Useme Bwana, hivi hapa Yesu angefanyaje? Nitakushauri. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo jitahidi kumtunza Lucy ili aendelee kunawiri na kuneemeka. Bwana asifiwe sana. Alafu uwapende wazazi wako, uwapende wakwe zako, watakusaidia, watakubariki pia. Haleluya. Maana na wao ndio namba moja wanafurahia hii serikali mpya inayotengenezwa leo. Haleluya. Lucy, lazima nikurudie na wewe, kwa sababu siku ya leo mambo ya kitiki, kama hakutakuwepo na mtu wa kutoa pingamizi, wewe ndio utakafanya maisha ya huyu Chalia yaende vizuri, yaende vizuri, ya Daniel yaende, sema vizuri vizuri. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Yaende vizuri, utashangaa. Ana sura ngumu ngumu, lakini utashangaa anaanza kutabasamu. Haleluya. Maisha yataanza kutabasamu kama ya Azaria vile. Haleluya. Anakuwa anatabasamu tabasamu. Unaona sasa Lucy sasa. Yaani wewe ukitabasamu tu tayari jamaa anazimika huko. Roho inazimika. Usifanye mchezo. Unajua Mungu anajua kuumba. Mungu anajua kufanya nini? Alafu ni matchmaker, anajua kutengeneza machi. Kwa hiyo anasema tufurahi, tukashangilie, tukampe utukufu wake, kwa kuwa harusi ya mwana kondoo imefanya nini? Imekuja. Sasa jitahidi kukaa kwenye waridi, kwenye maua. Haleluya. Yamepewa kivikwa kitani nzuri ing'arayo safi. Maana kitani nzuri hiyo ni matendo ya haki ya nani? Ya watakatifu. Matendo inaanzia maneno, maneno yawe mazuri, matendo yawe mazuri, halafu Mungu atakubarikia, utapata neema. Anapoanza kukubariki mume wako, Yesu anakubali huo mbaraka, unakuwa wa kweli, anaufanya uhalisia. Maana ninyi wawili mnakuwa picha ya kile ambacho anakingojea na anakitarajia. Bwana asifiwe sana. Halafu anapomalizia sura ya 22 fungu la 16 na 17 anasemaje? Mimi ni Yesu, nimemtuma malaika wangu kuwashuhudia ninyi mambo hayo katika makanisa. Huyu Yesu anamtuma Gabriel. Yesu anamtuma nani? Gabriel. Kwa sababu Gabriel, uzuri wa Gabriel hana wivu kama shetani. Shetani aliona wivu. Sasa huyu ambaye malaika wake anamtuma kila wakati aende kuandaa makanisa, ndio best man wake huyu, right hand man huyu. Ndio Yesu anasema hivi, mimi nimemtuma malaika wangu kuwashuhudia ninyi mambo hayo katika makanisa. Mimi niliye shina na mzao wa Daudi, ile nyota yenye kung'aa ya asubuhi. Alafu anaongelea habari hiyo, anaongelea habari ya kukamilika kwa ile agano la milele. Anasema, na Roho na bibi harusi wasema njoo, naye asikiaye aseme njoo. Yeye mwenye kiu na afanye nini? Aje. Na yeye atakaye ayatwae maji ya uzima Bwana asifiwe sana. Hiyo tunamalizia katika wimbo ulio bora sura ile ya 5. Wimbo ulio bora tunarudi kwenye sura ya 5. Baada ya kugonga hodi akafunguliwa mlango. Tusikie mwitikio. Anasema hivi, naingia bustanini mwangu, fungu la kwanza, umbu langu bibi harusi wangu, nachuma manemane yangu na rihani, nala sega la asali na asali yangu, nanywa divai yangu na maziwa. Kaleni rafiki zangu, kanyweni, naam nyweni sana wapendwa wangu. Bwana asifiwe sana. Anasema nasimama mlangoni nabisha, mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitakula pamoja naye, nitakunywa pamoja naye. Wangapi anasema mchungaji, uniombee na mimi niwepo siku hiyo ya harusi ya mwana kondoo. Nyosha mkono. Asante. Basi tuombe. Mungu Mwenyezi, asante kwa ajili ya kile ulichotuandalia. Jicho halikuona, sikio halikusikia, lakini Roho Mtakatifu anatuonyesha kile ambacho umeandaa kwa ajili yetu. Katika tukio hili la leo la harusi hii kati ya Daniel na Lucy, ukajidhihirishe kati yetu Mungu wetu, ili ukawaunganishe vijana hao watakapoungana, waungane katika pendo la kweli la agape, na hatimaye ukatuandae tuwe tayari kwa ajili ya siku ile kuu ya harusi ya mwanakondoo utakaporudi kutwaa kanisa bibi harusi wako, na kisha tuwe tayari kuishi pamoja naye maisha ya uzima wa milele yenye furaha tele ambayo hayana dhiki, huzuni, maumivu na kifo, bali ni uzima wa milele na furaha katika uwepo wako. Kwa jina la Yesu Mwokozi wetu, amina.